Diamond Plutnumz Simba kutoka katika maeneo fulani hivi ya Tandale anazidi kuonesha uwezo wake mkubwa na kuongeza ubunifu katika masuala ya sanaa hususan katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Diamond Plutnumz anazidi kuweka gap kubwa au umbali mrefu wa kimafanikio unaonekana kati yake yeye na wasanii wengine wa muziki wa Bongo Flava. Siku ya leo Diamond Plutnumz amewashangaza watu wengi na kuwaacha midomo wazi. Hii ni baada ya kuonekana akishoot au akichukua video inayodhania kuwa ni ya ngoma yake mpya, japokuwa haijawekwa wazi. Lakini kitu kilichowashangaza watu zaidi ni kile kitendo cha Diamond Plutnumz kuonekana akimchezea nyoka ambaye mmoja kati ya viumbe wanaoogopwa sana katika dunia hii ya leo. Na nyoka ni adui wa binadamu. Diamond Plutnumz amemsifia nyoka huyo ambaye amempa jina la Chichi na kuandika maneno yafuatayo: "Have been excited to have my own snake as a pet guys. Meet you, my name, my new friend Chichi." Of course, baada ya Diamond Plutnumz kuachia post hiyo, baadhi ya watu pia wakaamua kuandika mitazamo yao kuhusiana na nyoka huyo. Nami sina budi kukusomea hizo comments zilizoachwa au zilizoandikwa na watu wanaomfuata Diamond katika ukurasa wake wa Insta. Na hizi comments ni comments ambazo zimevunja rekodi, na moja kati ya comments zilizovunja rekodi ni comment hii inatoka kwa mtu mzima Baba Levo. Baba Levo yeye kwa kweli ni mtu ambaye inaonekana anamwogopa nyoka, na nitakusomea hiyo comment yake. Huyu wa kwanza kabisa ambaye ni Baba Levo anasema sigusi asilani abadani, na comment hiyo imetoka kwa Baba Levo, na ikumbukwe kuwa Baba Levo ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa ya kumsifia Diamond Plutnumz kwa kile chochote ambacho Diamond Plutnumz atakifanya katika tasnia nzima ya muziki wa Bongo Flava au hata katika masuala mazima ya biashara. Baba Levo anaonekana ni mtu anayeogopa sana nyoka na ameandika komenti yake hiyo kwamba akasema sigusi asilani abadani. Hivyo Baba Levo mara nyingi yeye hujitangaza kuwa yeye ni kwa Diamond Plutnumz, yeye ni zaidi ya chawa, yaani yeye ni kunguni kabisa wa Diamond Plutnumz. Of course ni msanii pekee wa muziki wa Bongo Flava anayefanya vizuri katika muziki wa Bongo Flava kwa kuwa ndiye msanii anayefanya mauzo zaidi ya kazi za kimuziki katika digital platforms mbalimbali, na ndio msanii mkubwa wa Bongo Flava ambaye anaonekana kuwa na mafanikio makubwa sana ya kazi za kimuziki na ni moja kati ya wasanii wakubwa wa Afrika wanaweza kufanya shows katika nchi mbalimbali za kizungu, hasa nchi za bara la Ulaya na kujaza viwanja vikubwa vya kufanyia events au shows. Of course, lakini pia Diamond Plutnumz ubunifu wake katika kutengeneza muziki na katika kufanya matangazo au promotions za kazi zake ndio kitu pekee ambacho humfanya Diamond Plutnumz kuzidi kufanya vizuri katika muziki wa Bongo Flava akilinganishwa na wasanii wengine wa hapa Tanzania. So far so good. Mtu mmoja pia anasema kuwa ajabu ni kwamba nyoka hamuogopi mbwa na paka ndio unaogopa. Hii comment inatoka kwa dada yake na Diamond Plutnumz, namaanisha Esma Platnumz, na akamtag Zuchu kwa kusema official Zuchu, yule paka wetu tumlete sie. Huo ni Esma Platnumz akitoa comment yake au akiandika comment yake kuhusu video hiyo ya Diamond Plutnumz akionekana akimchezea nyoka. Huyu mwingine hapa anasema kuwa maajabu sana, na hii comment imetoka kwa Mama Dangote, mama yake Diamond Plutnumz. Comment nyingine inasema kwamba of course inatoka kwa mwanasiasa maarufu hapa Tanzania, nikimaanisha Hamis Kigwangalla. Yeye anasema kuwa babu yake anaitwa Bakari Lumola aliwahi kumwambia kuwa nyoka hafugiki. Huyu mwingine ni mtu maarufu pia anayejiita Director Trevor ameandika kuwa popote palipo na nyoka hapakosi kiumbe cha kike, yani akaandika Adam na Eve. Comment nyingine inasema kuwa Diamond Plutnumz anazidi kukosa nuru, anazidi kukonda, sijui shida nini, maskini Zuchu kamnyonya damu nini. Huyu mtu mwingine anasema kuwa nyoka ni wanyama kama wanyama wengine.
Na wanastahili kuishi vilevile na sio maadui zetu hawa. Kwanza, nyoka sio wakorofi, huwa wanafanya kujihami pindi ambapo binadamu hukutana nao. Basi tu soon nitawapa somo pia, somo poa sana la nyoka kwa peji yangu. Hii comment inatoka kwa mtu anayejiita Wizi Delo na I mean Waziri Delo. Mwingine huyu hapa anasema kuwa rudi kwenye maandiko, nyoka ndio kiumbe cha kwanza kilicholaaniwa, ni adui wa mwanamke. Hayo ni baadhi ya maoni tuliokuandalia kuhusiana na hiyo video ya Diamond Plutnumz akionekana akimchezea nyoka. Of course ni kitu ambacho sio cha kawaida sana katika industry ya muziki wa Bongo Flava na ni kitu ambacho sio cha kawaida sana kufanywa na mwanamuziki wa hapa Tanzania hasa kwa siku hizi za karibuni. Of course Diamond Plutnumz amevunja rekodi kuhusiana na tukio hili na ni tukio ambalo litaleta hali fulani hivi ya purukushani na hali ya sintofahamu baina ya mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. So far so good. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe channel yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu au kuona video zetu mara tu tutakapokuwekea taarifa mpya. Of course ni baadhi ya taarifa tulizokuletea kuhusiana na video hiyo ya Diamond Plutnumz ikimuonesha akifanya michezo na nyoka. Na nyoka kwa kawaida ni kiumbe ambaye huogopwa sana na binadamu, na ndio maana watu wengi wameshtushwa sana na swala hili na hata wakamiminika kuandika comments zao, kila mtu akijieleza au akiandika chochote kuhusu jinsi ambavyo anamchukulia kiumbe huyu anayeitwa nyoka katika maisha yake. Hii ni Bongo News, the best media.